Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mwanafamilia wa NiyakoTV, mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini zile taarifa ambazo zinatarajiwa kujiri kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, ni kuomba na nikusibonyeza neno la subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Lakini yote kwa yote nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu zaidi na wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi Tanzania, kwa maana ya Dar es Salaam na nje ya mipaka ya kwa maana ya Dar es Salaam. Hawa ni JTM Traders Hardware Company Limited, ni mabingwa na wauzaji wa vifaa vyote vya ujenzi kwa bei ya jumla na rejareja, na wanapatikana Bunju kwa Jumbe karibu na Olympic Petrol Station. Lakini pia unaweza kufika pale na kuweza kujipatia mahitaji yako yote ya vifaa vya ujenzi kuanzia hatua za awali mpaka hatua za finishing, lakini pia na swala zima pia la mambo ya rangi, pia nao ni mabingwa kwa sababu pia wanauza rangi zenye viwango vya kimataifa. Lakini pia mbali na hivyo ni mabingwa ambao wana mashine ya kuchanganyia rangi ambayo ukifika pale basi kama unataka kuchanganyia rangi unayoitaka unaweza kuchanganyia. Fika sasa JTM Traders Hardware Company Limited walioko Bunju kwa Jumbe Dar es Salaam ili kuweza kujipatia vifaa bora kwa ajili ya ujenzi wako. Si tu ubora, lakini wanasema kwamba wao all in one solution, ubora kwao ndio chaguo lao kwa mteja wao ambao wanawahudumia. Wao wanapatikana pia, unaweza kuwapigia kupitia namba za simu 0763 53 005. Fika sasa JTM Traders Hardware Company Limited. Taarifa leo kutoka hapa nyumbani Tanzania ni juu ya taarifa ya YangaPrincess, ambapo timu hii ya wanawake imeweza kujiweka vyema na kuweza kuboresha safu yao ya ushambuliaji kuelekea msimu huu pia wa 2025, msimu wa mwaka 2026 katika ligi kuu ya wanawake soka Tanzania bara, ambapo leo klabu ya YangaPrincess imethibitisha na kutangaza kumsajili mshambuliaji kutoka kwa watani wao Simba Queens. Huyu ni AshaDjafari, raia kutoka Burundi, leo Alhamisi hii kupitia ukurasa rasmi wa mitandao ya kijamii ambapo wameweza kuposti picha yao ya mchezaji huyo AshaDjafari wakiandika welcome AshaDjafari. AshaDjafari na amejiunga na YangaPrincess baada ya kuwa mchezaji huru akiachana na Simba Queens mwishoni mwa msimu uliopita. Mshambuliaji huyo kutoka Burundi anatarajiwa kuwa msaada mkubwa kwa YangaPrincess kutokana na alichokionyesha akiwa na Simba Sports Club ama ubora alioonyesha akiwapo na Simba Queens, ambapo mara kadhaa alisaidia timu hiyo kufikia malengo yake ya ushindi katika mechi ngumu za ligi kuu ya wanawake soka Tanzania bara. Uhamisho wa AshaDjafari unatarajiwa kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya YangaPrincess na kuongeza ushindani katika ligi kuu ya wanawake soka Tanzania bara chini ya kocha wao Edna Lema. Maoni yako ni yapi baada ya usajili huo wa mshambuliaji mpya kutoka Simba Queens kujiunga na YangaPrincess AshaDjafari? Tuelekee maoni yako chini ya video hii. Ni NiyakoTV. Pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu rasmi kule Instagram pamoja na TikTok pamoja na Facebook kwa jina moja la NiyakoTV. Mimi naitwa Official Muta Msanoaji. Instagram napatikana kwa jina moja la Official Muta Msanoaji.